Shetani anakamata matumbo ya watu, ya wamama. Wewe unakutana na mume wako vizuri kabisa, una enjoy, lakini hamna mimba. Anashtaki, mbona Mungu alisema mzae mkaongezeke, mbona tumbo lako halina mtoto? Vingine ni vya ukoo, vimefungwa. Kuna watu wakifunguliwa kule, unafunguliwa na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ukifunguliwa, waliokuwa nyumbani kwenu wanajenga majumba ya majani ya majani, utashangaa nyumbani kwenu mnajenga nyumba ya kisasa. Wewe mwenyewe unawajengea nyumba ya kisasa, wanasema kumbe kuna mtoto, nyota yako inang'aa, nyota yako inajulikana. Haleluya, tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Wakamwambia tuko wengi, maana sisi ni jeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Twende mtumishi wa Mungu.
31.
Eh.
Wakamsihi asiwaruhusu watoke kwenda shimoni.
Ehe.
32.
Eh.
Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani.
Eh. Ndio.
Wakamsihi awape ruhusa wawaingie wale, akawapa ruhusa.
Eh. Ehe.
Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Haleluya. Yesu, yale mapepo yakamsihi, usiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani, wakamsihi awape ruhusa wakaingie kwenye zile nguruwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mapepo yakaomba ruhusa kwamba tunaomba usituamuru kwenda kwenye mashimo, tunaomba tuende kwenye ile nguruwe. Kulikuwa na wachungaji haki ya Mungu, kulikuwa na wachungaji wanalisha nguruwe kitimoto. Haleluya! Wakati Yesu anapita kwenye ule mji wa Wagerasi, wachungaji wa kule walikuwa wanalisha nguruwe. Si kama tuko pamoja? Wakati Yesu anaingia kwenye ule mji, pwani ya nchi ya Wagerasi ile ya Galilaya, wachungaji wa kule walikuwa wanalisha nguruwe. Si kama tuko pamoja? Wachungaji wa kule walikuwa wanalisha nini? Na mapepo yalipomtoka yanamsihi Bwana Yesu, tusiende shimoni, uturuhusu tuingie kwenye hizi nguruwe. My God. Si kama nasema na watu. Yanaomba yaingie kwenye nguruwe, na wao yakilipochomoka hapa yaliingia kwenye nguruwe. Ni wachungaji lakini wanalisha nini? Nguruwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Wakasi tunaomba tukitoka tuingie kwenye nguruwe, sio kwenye mashimo. Juzi nilikwambia Mungu akanionyesha watu wanavyo mchana wanazunguka nao, lakini usiku wanaingia wapi? Mashimoni. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaingia mashimoni, wanafanyishwa mambo, wanabebwa usiku, wanapelekwa kubeba maiti, wanapelekwa kuchinja nyama za watu, jamaa wakiwa wanacheza, wanaimba nyimbo zao za kishirikina, alafu asubuhi kukicha watu wanarudishwa duniani. Lakini usiku wanafanya mambo. Kuna watu duniani, kuna wengine mkagongwa, anaamka amechoka kweli kweli, mwingine anaamka amechanjwa kweli kweli, mwingine anaamka amelima kweli kweli, lakini alikuwa kitandani. Usiku ukiingia, kuna watu ni wataalamu. Haleluya, ni wataalamu, wanabeba wanapeleka watu huko. Neema ya Mungu isimame juu yao. Watu ambao wakimbilia msaada wa Mungu ili neema ya Mungu isimame juu yao, watu watulie vizuri, alale usingizi ulio mnono. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa mapepo yanakataa kwenda shimoni, yanataka ingilie kwenye nguruwe. Nguruwe Yesu akaamuru, yakaenda, zikapiga kelele, zikaingia mpaka magengeni, mpaka kwenye maji, yakaenda yakafia huko kwenye maji. Jina la Bwana libarikiwe.
34.
Ehe.
Wachungaji walipoona lililotokea walikimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani.
Ehe. Na mavueni. Haleluya. Wachungaji walipoona lilipotokea walikimbia wakieneza habari mjini na mashambani, mavueni. Wachungaji, mimi sijawahi kuona kama kuna watu, yani nguruwe zinapelekwa malishoni kuchungwa. Hapa kuna fumbo. Haleluya. Hapa kuna fumbo, chukua kisu mwanangu. Usile maganda. Haleluya. Usile vyakula vya kuivia wapi? Haleluya. Wachungaji walipoona matendo makuu ya Yesu wakashangaa mno kwamba hata nguruwe tulizokuwa tunachunga, kumbe mapepo yamemtoka huyu mtu yameingia kwenye nguruwe zetu kweli. Ndio maana Yesu Mungu anasema msile nguruwe. Hatuli nguruwe, lakini labda kitimoto. Hatuli hata mimi sili nguruwe, hata wewe nakusihi usile nini? Haleluya. Hata ngozi yenyewe haichuniki. Wachungaji wakashangaa. Wachungaji wakashangaa. Kumbe kwa nini wanashangaa? Viwango. Sema viwango. Sema viwango. Wanashangaa habari za Yesu kuwatoa nguruwe, kuwatoa mapepo yakaingia kwenye nguruwe. Wanashangaa viwango. Unacheza wewe? Ndio maana nimekwambia talanta. Talanta. Unacheza hivi wewe? Wote tuko hapa Kagongwa. Tunajiandaa kwenda Dar es Salaam. Mwingine anasema mimi saa 12 napanda Kisbo. Naenda Dar es Salaam. Na mimi namwambia sawa, mimi nitapanda saa 10 za jioni, utanikuta Dar es Salaam. Viwango, sema viwango. Sema viwango. Kwa viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yeye amepanda Kisbo kuelekea Dar es Salaam. Na mimi saa 10 natakiwa nitoke hapa kuelekea Dar es Salaam. Naenda pale Buzwagi. Ticket. Alafu utasikia ki. Ndege aeroplane inatoka katika viwanja vya Buzwagi saa 10:30, tunaelekea Dar es Salaam kufika saa 11 na dakika 15 tutakuwa katika viwanja pale Dar es Salaam, uwanja wa ndege. Didi. Jamaa anatoka na ndege yake. Ana rubani huyo, maana sio dereva, ni rubani wa ndege. Kacha anapandisha kwanza kidogo. Wewe mwenye Kisbo, gari imeenda hivi. Mimi niliyepanda jesti ninaenda hivi kacha, alafu naitafuta da. Saa 11 nimetua Dar es Salaam. Mwenzangu uko wapi? Ndio ninafika Dodoma hapa. Sema kwa viwango. Sema viko viwango. Haleluya. Nasema na watu. Sema viko viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kulinganisha usafiri wa ndege na usafiri wa barabarani. Nikishapasua anga moja kwa moja direct, wala sina jasho wala sina vumbi wala sijui shuka twende wapi. Tulishafika Dar es Salaam. Alafu nakupigia simu mwenzangu na mimi mchunga nguruwe, umefika wapi? Ndio hapo ni saa 10. Ndio tunaitafuta Dodoma, tuko Munzani. Mwenzangu mimi nimeshafika Dar es Salaam. Nimeshafika wapi? Maana wewe umepanda kiwango hiki utaanza moja. Kwa hiyo Yesu anashangaza watu, maana yeye anazo zote topu. Haleluya. Yeye ni director. Yeye ni founder wa kila jambo. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakakimbia. Walipokimbia wakashangaa, wakaanza kueleza habari kwamba Yesu kafanya 1 2 3. Yule mtu aliyekuwa amefungwa amefunguliwa. Yule mtu aliyekuwa na mapepo tulikuwa tunamfunga, anafungwa, amefunguliwa. Jina Bwana libarikiwe. Habari zikaenea. Ndio kama hivi nilivyokuambia habari za tembo na mbwa. Jina Bwana libarikiwe.
Libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ehe, ikawaje? Ndio.
Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamkuta mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. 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 Haleluya. Wakati wametoka wanashangaa yule mtu, wanakuja kuangalia yule mtu ameketi na Yesu. Umekaa na nani hapo? Nani amefanya muujiza kwa Fariji? Haleluya. Nani amefanya muujiza kwa Ishara na Mama Matondo na wewe na wewe? Ni nani? Nani aliyekupa nyumba ya kuishi? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Come on. Wakashangaa. Ndio maana akasema mkigonga, mkibisha hodi nifungulieni nikae ndani yenu na mimi ndani yangu. Wanashangaa mtu amevaa nguo. Wanashangaa mtu ana akili nzuri. Wakashangaa ameketi na Yesu. Wao wameishi kuchunga nguruwe. Oh, wachunga nguruwe si mnajua? Wachunga nguruwe mnajua? Au na wewe unataka upewe hicho kibarua? Jina la Bwana libarikiwe. Wakashangaa, watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Jina Bwana libarikiwe. Wakafanyaje? Sasa kwa nini Yesu amfungue? Ndipo niko hapa, ufunguo wa kibali katika nyumba yako, familia yako na ukoo wako. Wewe ndio utakuwa ufunguo wa familia yako. Wewe ndio utakuwa ufunguo wa ukoo wako. Maana wewe umeshafunguliwa. Yaani Yesu alimfungua huyu kwa makusudi fulani. Haleluya. Sasa wewe Mungu amekupa neema, amekufungua. Wewe mwenyewe unajua uliofunguliwa kwayo. Umetolewa kwenye gereza gani? Kusudi la Yesu kukufungua ni lipi? Hebu tuende mtumishi wa Mungu pale. Twende.
36.
Amen.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo.
Ehe.
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimwomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi.
Ndio. Ehe. Mhm.
Basi akapanda chomboni akarudi.
Ehe. Haleluya. Haleluya. Kwamba na jamii ya watu wa nchi wa Gerasi ilikuwa kando kando, walimuomba aondoke kwao kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Wakamwambia Yesu, tunaomba urudi kwenu, umetukimbizia mpaka nguruwe zetu. Haleluya. Kuna majini ya watu unayataabisha wewe, kuna vibuyu vya watu unavikimbiza wewe, kuna misukule ya watu unaikimbiza wewe, kuna watu wamekupangisha nyumba yao bila kujua wewe ni mtu wa namna gani. Utashangaa unaambiwa jamani, kodi ilikuwa 15,000, unaambiwa tumepandisha mwezi ujao ni kodi ni 30,000. Wenda chumba hata kina umeme. Unajiuliza kwa nini? Kuna vitu umeviharibu wewe. Hautakiwi kukaa pale, wanajua hutakiwi, nenda. Haleluya. Kuna watu walikuwa wametenga chumba cha kulisha misukule. Sasa umeingia na wewe na maombi yako haya, pshingwa vunja nini nini, pshingwa nyeusha nini nini, unaharibu vitu. Unashangaa unapandisha, unaambiwa au kama sio kupandisha kodi, tunataka tuvunje hii nyumba tukarabati upya. Toka uame kama utaona wanakarabati. Hawakarabati kwa sababu ya wewe. Una nguvu, una mamlaka, unatawala. Kinywa chako kinatoa moto, kinywa chako kinatoa cheche. Haleluya! Mtoto wa simba afundishi kunguruma. Haleluya. Viwango, sema viwango. Sema ni viwango. Jina Bwana libarikiwe. Sema ni viwango. Wakamwambia ondoka, tumepata hofu. Na yeye akubisha, maana kilichokuwa kimempeleka ni kumfungua mtu mmoja ambaye alikuwa amejaa mapepo.
Kuna jeshi Tanzania ambayo inatakiwa lipigane vita kulinda mipaka. Sasa shetani alikusanya mapepo, jeshi la mapepo kumtwisha mtu mmoja. Jiulize, ilikuwa ni kwa sababu gani? Alafu huku wachungaji wenyewe wanachunga nguruwe. Yesu anapoangalia katika ulimwengu wa roho, anaona wachungaji wanachunga nini? Haleluya. Kuna fumbo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo inatakiwa utulie katika ulimwengu wa roho, ujue hawa wachungaji walikuwa wanachunga nguruwe gani? Nguruwe hizi najis, manajis. Haleluya, haleluya. Wakamwambia, jamani, toka kwetu, maana tumepata hofu na sisi tunaweza ukatugeukia. Hata nguruwe wamepiga kelele, wamekimbia huku na kule, mtu ambaye alikuwa ashikiki. Si kama ni wachungaji, si wangezitoa, wangefungua hizo pingu. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawaje mheshimiwa?
38. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Akaenda zake akihubiri katika mji wote yaliyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu apewe sifa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ongeza makofi mazuri mbele za Bwana. Haleluya. Sikia Kiswahili kile.